Mimi ukiniona hapa nitakwambia vizuri kuanzia kesho. Mimi naitwa Mohamed Athmani. Mohamed niliyejengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yesu sikumjua. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nilisema Yesu ni nabii. Nilisema Wakristo ni makafiri. Sikuwahi kuamini kama Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Nimefundishwa audhu billahi minashaitani rajim, kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pamoja na kushika dini, pamoja na kushika dhehebu langu na kufanya taratibu zote za ibada, lakini nakwambia nilikuwa kijana mvuta bangi, nilikuwa kijana mkabaji, nilikuwa kijana mwizi. Usinione hivi nimekaa ndani ya suti. Hii ni kazi ya Mgalilaya pale Golgotha. Hii ni kazi ya Yesu wa Nazareti. Kumpa Mungu makofi kwa ajili ya pendo. Sasa mchungaji na mwangalizi wangu ameshatuombea. Moja kwa moja naomba nikasome neno la Mungu. Nitasoma vitabu viwili, lakini nitahubiri kwa kifupi sana kwa siku ya leo ya kwanza, kwa ajili ya kuweka msingi. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, na kisha nitasoma kitabu cha Injili ya Marko sura ya 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10:38, neno la Mungu linasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Narudia tena, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 na ule mstari wa 25 mpaka 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, sema aliposikia habari za Yesu. Sema tena, aliposikia habari za Yesu. Sante. Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka nianze na wewe ujumbe unaosema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Imani ndiyo mkono wa kupokea chochote unachokitaka kutoka kwa Mungu. Ukisoma Marko 9:23, maandiko yanasema yote yanawezekana kwake aaminie.
Yote yanawezekana kwake aaminie. Leo nataka niongee na wewe nguvu ya imani. Na ukiamini pamoja nami jioni ya leo, hautaondoka katika viwanja hivi kama ulivyoingia. Yesu atakutana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kilichoandikwa na Daktari Luka, Dr. Luka anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Nami nakwambia katika siku zote hizi tunaziongea habari za Yesu. Hatutaongea habari ya siasa wala mwanachama wa siasa wala dini ya mtu yoyote wala dhehebu la mtu yoyote, ila tutasimama katika viwanja hivi kuzitangaza habari njema za Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Paulo anasema, Dr. Luka anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye Mungu alimtia mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Leo nataka niongee na wewe habari za huyu Yesu. Na ninakwambia wakati Yesu anapita mahali fulani, akakutana na kiongozi wa sinagogi ambaye alikuwa anaitwa Yairo. Yairo alikuwa na binti yake ambaye ni mgonjwa. Akamfuata Yesu na kumwomba akamponye mtoto wake. Wakati Yesu anaenda kumponya katika yale makutano, Marko anatuambia palikuwa na mwanamke mmoja ambaye amekuwa na tatizo la kutokwa na damu miaka 12. Leo nakueleza habari za Yesu alizokutana na mwanamke mwenye tatizo la kutokwa damu. Amen. Amen. Na kabla sijaendelea, ukisoma kitabu hiki cha Marko, anasema Yesu alichagua 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kila mahali alipokusudia kwenda yeye. Bwana asifiwe. Wakahubiri, na wale wa 70 wakatoka wakaenda wakahubiri, na Mungu akatenda kazi pamoja nao ili kulithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza iliyofuatana nao. Amini usiamini, leo na wiki hii Yesu amekusudia kupita katika viwanja hivi na katika mtaa huu. Na kwa sababu Yesu amekusudia, ametutuma wawili. Jumapili alianza mmoja, na jana akafanya, na leo mimi. Amen. Ni wangapi hao? Tumetumwa tumtangulie, tuje tuhubiri, lakini amesema yeye atatenda kazi pamoja nasi, na yeye atalithibitisha neno kwa ishara na miujiza. Sisi sio watumishi wa Mungu tu, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sisi ni watendakazi pamoja naye. Tunahubiri, yeye anathibitisha. Tutahubiri, yeye ataponya. Tutahubiri, yeye ataokoa. Tutahubiri, yeye atafungua. Tutahubiri, yeye atabariki. Tutahubiri, yeye atatenda. Haleluya! Ninamjua huyu Yesu na nimemthibitisha huyu Yesu. Amefanya kwangu na amefanya kwenye huduma ninazofanya, na hata leo atafanya.
Nasema hata leo atafanya. Haleluya. Marko anatuambia wakati Yesu anaenda kumponya mtoto wa Yairo, njiani kwenye lile kundi kulikuwa na mwanamke. Ndio maana mstari wa 25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwa mikono ya matabibu wengi na kugharamia mali zake zote alizonazo kwa kuwapa waganga, lakini kusimfae kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona. Naye Yesu akijua nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka akauliza, nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, makutano yanakusongasonga, nawe wauliza ni nani aliyekugusa? Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, maana nimesikia nguvu zinanitoka. Yule mwanamke akaingiwa hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Nataka tuangalie hii picha ya hichi kisa. Marko anatuambia mwanamke mmoja ametokwa damu kwa miaka 12. Sio wiki moja, sio mwezi mmoja, sio mwaka mmoja, anatokwa na damu miaka 12. Kuna jinsia moja hapa haielewi uzito wa hili tatizo, na kuna jinsia nyingine inaelewa uzito wa hili tatizo. Mila na desturi za Wayahudi, kulikuwa na magonjwa ambayo mtu akiugua anatengwa na jamii, anatengwa na watu wengine. Moja ya magonjwa hayo ilikuwa mtu akiwa na ukoma anahesabika ni najis. Kwa hiyo anatengwa nje ya mji mpaka atakapopona, ndio anakuja kuchangamana na jamii. Ugonjwa mwingine ilikuwa ni mwanamke kuwa kwenye siku zake. Akiwa kwenye siku zake haruhusiwi kuchangamana na watu, maana anaonekana ni najis. Kwa hiyo anatengwa kwa muda wote wa siku zake mpaka atakapopona, ndipo anachukua makinda mawili ya njiwa, moja kwa sadaka ya utakaso, mbili kwa sadaka ya upatanisho. Kwa kinda wa kwanza kwa ajili ya sadaka ya utakaso, kinda wa pili wa njiwa kwa ajili ya sadaka ya upatanisho. Anaenda kwa kuhani, anamwonyesha kuhani na kumwambia kwamba nimepona, ndipo anafanyiwa ibada ya utakaso na ibada ya upatanisho, kisha anaruhusiwa kuingia kwenye jamii. Sasa jaribu kufikiri, huyu mwanamke miaka 12 anatokwa damu, miaka 12 ametengwa na jamii, miaka 12 hachangamani na familia yake, hachangamani na mume wake, hachangamani na watoto wake, hachangamani na wazazi wake, hachangamani kwenye dini yake, ametengwa miaka 12. Marko anaendelea kutuambia amegharamia mali zake zote kwa kuwapa waganga, lakini kusimfae kitu. Maana yake nini? Alienda hospitali bingwa zote za wakati ule, alienda kwa madaktari bingwa wote wa wakati ule. Leo tuna madaktari bingwa wa kina mama, leo tuna madaktari bingwa wa watoto, leo tuna madaktari bingwa wa mifupa, leo tuna madaktari bingwa wa ngozi. Sasa nisikilize, huyu mama alienda kwa maspecialisti wote wa hospitali zote kipindi chake, waende wakamtibu, wakampa sindano, wakampa dawa, wakamwekea dripu, wakamtengenezea dozi, lakini Biblia inasema Kila alivyozidi kuaguliwa na kila alivyozidi kutibiwa, hali yake iliendelea kuwa mbaya. Na Biblia anasema alikuwa na mali, akatoa pesa. Kama ni Muhimbili ya wakati huo alienda, kama ni KCMC alienda, kama ni Ikonda alienda, kama ni India alienda. Lakini kila tiba aliyopewa hali yake iliendelea kuwa mbaya. Kuna wakati tunauguza ndugu zetu, kuna wakati tunauguza familia zetu, mpaka madaktari waliosomea miaka 5, waliosomea miaka 7 wanaita ndugu, wanasema jaribuni kwenda kuzunguka kwenye mambo ya Waswahili. Kwa nini? Vipimo vya kisayansi vinakataa, havitoi majawabu, hawaoni tatizo. Kwa wanapokuambia kajaribuni kuzunguka zunguka, tafsiri yake wanawaambia nendeni kwa waganga wa kienyeji. Ndugu wanatoka wanaenda kuzunguka huku na kule, wanaenda kupiga ramli, kuangaliwa kwa waganga, wanaita wataalamu, ili ndugu yao wapone. Inavyoonekana huyu mwanamke pia, maana Marko anasema aligharamia mali zake zote kwa kuwapa waganga, na waganga hawajaanza leo, waganga walikuwepo tangu kipindi cha Biblia. Inawezekana pia alienda kwa waganga wa kienyeji, na alipofika walimchanja chale, wakamwambia mimi ndio kiboko ya matatizo, nakupa dawa hii, na sharti ya hii dawa usisalimiane na mtu unapotoka hapa. Yeyote anayekusalimia, anayekusemesha usiseme naye. Chukua hii dawa, nenda nayo mpaka nyumbani kwako. Ikifika muda wa saa 8 usiku, weka dawa kwenye maji, toka kama ulivyozaliwa bila nguo, nenda kaoge kwenye makaburi, nenda kaoge njia panda kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo utapona tatizo. Na kwa sababu mwanamke huyu anahitaji kupona na ana shida, alitekeleza masharti yote aliyopewa. Ngoja nikwambie, mtu akiwa na shida yuko tayari kufanya chochote atakachoambiwa. Usiwaone watu wanaenda kununua chumvi ya upako, wanaenda kununua mafuta ya upako, wana shida. Wana shida. Wanatafuta msaada. Alitokea mganga mmoja Tanzania kule Loliondo, akatoa kikombe cha babu. Nchi nzima ilienda Loliondo. Watu walienda Loliondo kunywa kikombe kwa sababu wana shida. Usione watu wamevaa magauni, usione watu wamevaa suti, usione watu wanaendesha magari, usione watu wanaitwa waheshimiwa. Wapo wana matatizo, wana shida, pesa zao hazijaweza kuwasaidia, wana matatizo, elimu yao haijaweza kuwasaidia, na vyeo vyao havijaweza kuwasaidia. Yuko mwanaume mmoja tu ambaye anaweza kuondoa shida yako, anaweza kuondoa tatizo lako, na mwanaume huyo anaitwa Yesu. Haleluya! Huyu mwanamke akaenda akachanjwa chale, akapewa dawa za kuoga, akapewa dawa za kuzindika, akapewa ilizi avae ili apone, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya. Maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu, maana yake kuna siku alikata tamaa, akaamini kwamba yeye ni mtu wa kufa tu, amehangaika, ameshindwa, anajaribu kuona damu ni uhai. Na hii damu ilikuwa inatoka, Biblia inasema ni chemchem, maana yake ilikuwa inatoka kwa wingi. Na wakati huo hakuna taulo za kina mama, wakati huo hakuna chochote cha kujistiri. Kwa hiyo mwanamke huyu hata kama alitumia vitenge na kanga alizikatakata kujistiri, vitenge vyake viliisha, kanga yake iliisha. Huyu mwanamke alikosa.
Alidhoofika, alikuwa amekonda, amedhoofika kwa sababu damu nyingi inatoka. Walikuwa wakiongeza damu inatoka tena. Najaribu kuona alivyokuwa mwembamba, najaribu kuona alivyokuwa amekata tamaa. Lakini pia wapendwa, nisikilizeni, wakati huu pia damu inatoa harufu mbaya, damu inanuka. Huyu mwanamke damu ile inatoka, harufu iliyokuwa imemzunguka ilikuwa ni harufu mbaya, alikuwa ananuka sana, alikuwa amekata tamaa. Lakini siku moja akiwa amejikatia tamaa, inaonekana kuna mgonjwa mwingine akaletwa mahali pale, akamuona yule mwanamke alivyokata tamaa, akaona alivyovunjika moyo, akaona alivyopoteza matumaini, akamuuliza, mama, mbona umejikatia tamaa? Akamwambia, mwanangu, ninaumwa sana, ninatokwa na damu, huu ni mwaka wa 12, nimehangaika kwa madaktari, nimehangaika kwa waganga, hali yangu imeendelea kuwa mbaya, niko hapa nasubiri kufa. Yule mtu akamwambia, huko mtaani yuko mtu mmoja, laiti ungekutana naye angekuponya. Huyu mama akasema, nimeenda kwa madaktari wote, nimeenda kwa waganga wote, lakini hawajaweza kunisaidia. Akasema, huyo ni zaidi ya madaktari, huyo ni zaidi ya waganga, huyo ni zaidi, yeye ni daktari wa madaktari, yeye ni mganga wa waganga. Nisikilizeni watu wa Mbeya, madaktari wanatibu, lakini Yesu anaponya. Katika jina la Yesu. Madaktari wanatibu, hospitalini wanatibu, lakini mponyaji ni mmoja, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, yeye anaponya. Kamwambia, laiti ungekutana naye angekuponya. Akamwambia, niambie yuko wapi, niko tayari kufanya chochote ili nimfikie, nitalipa gharama yoyote. Akaambiwa, gharama uhitaji. Yesu hahitaji gharama, anahitaji imani, anahitaji imani. Ngoja nikwambie habari zake. Kitu nilichokigundua, watu hawaendi kwa daktari yoyote, wala watu hawaendi hospitali yoyote kwa sababu tu ni hospitali. Wanaangalia sifa ya hiyo hospitali na sifa ya madaktari. Ukiniambia nenda Mbeya rufaa, kuna sifa ya madaktari bingwa, kuna sifa ya vifaa, si ndio jamani? Ndio maana watu wanaenda hospitali fulani, unaelekezwa nenda kwa daktari fulani, nenda kwenye hospitali fulani, sababu pana sifa fulani imetengenezwa pale. Hata waganga wa kienyeji, watu hawaendi kwa mganga bora mganga, lazima waangalie sifa hiyo mganga. Nami leo nakuletea habari na sifa za huyu mwanaume anaitwa Yesu wa Nazareti. Ninazisema habari zake na sifa zake. Ndio maana huyu mwanamke kwanza anapewa sifa za Yesu, anapewa habari za Yesu. Akaambiwa huyu Yesu, kuna siku alikuwa na wanafunzi wake wanapita kwenda kwenye lango la Naini, wanaingia katika mji wa Naini. Wakiwa wanaingia katika lango la mji wa Naini, ghafla wakaona umati unatoka mjini unaenda nje ya mji. Yesu akasimama kwenye lango, watu wamebeba jeneza. Yesu akawaambia, simamisheni msafara. Wakashusha jeneza chini. Akauliza, nini kimetokea? Wakamwambia, kuna mwanamke mjane amefiwa na mume wake muda si mrefu, lakini pia alikuwa na mtoto mmoja ambaye ndiye tumaini lake, na huyo mtoto amekufa, hivi tunaenda kumzika. Yesu alipomwangalia mwanamke akamwona ana uchungu mwingi, akamwona ana huzuni nyingi, akamwambia shusha jeneza chini. Wakashusha jeneza. Mwanaume Yesu akamwambia fungua jeneza. Walipofungua jeneza, Yesu akaiambia maiti, kijana, na kuamuru amka. Ghafla ile maiti ikanyanyuka ikatoka kwenye jeneza. Yesu akasema mpeni mama yake, mwacheni aende zake. Ule umati ulitoka kwenda kuzika na machozi mengi, wakageuka wakarudi kwa furaha wakiwa na mtoto wao. Nami nakutangazia leo, waliosubiri kuona umekufa, hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Sema amina, sema amina.
Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Umelia sana, umesononeka sana. Yesu amefika leo. Machozi yako atayageuza furaha, kilio chako atageuza furaha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Pokea baraka za Bwana. Watu wakarudi na mtoto wao, akaambiwa haitoshi. Kuna siku Yesu anapita na wanafunzi katika mtaa wa Yeriko. Pale Yeriko palikuwa na kipofu miaka 40 hajawahi kuona. Tangu azaliwe na mama yake tumboni hajawahi kuona. Huyo kipofu alikuwa anaitwa Timayo mwana wa Bartolomayo. Akiwa anaomba sadaka, saidia, saidia maskini, saidia maskini. Ghafla akasikia umati unapita, akauliza, kuna nini kimetokea Yeriko? Wakamwambia Timayo, Yesu wa Nazareti anapita Yeriko. Timayo mwana wa Bartolomayo akachukua kopo la kuombea sadaka akalitupa, akachukua vazi lake akalitupa, akaanza kuita, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi nisaidie, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wakamwambia, usipige kelele, nyamaza, amechoka. Lakini Timayo alipaza sauti kuzidi wanaomnyamazisha, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akasimama akamwambia, muiteni, mleteni hapa. Wale waliomwambia nyamaza, usipige kelele, hao ndio wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Timayo akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akafika kwa Yesu. Yesu akamuuliza Timayo, unataka nikufanyie nini? Timayo akasema, alikuwa anaomba sadaka, alikuwa ni maskini huyu. Hakumwambia Yesu nipe pesa nikale, hakumwambia Yesu nina njaa. Yeye alijua umasikini unatokana na ukipofu. Akamwambia Yesu, nataka nione tena. Yesu akaweka mikono akamwambia Timayo, ona. Ghafla kipofu akaona. Timayo akatoka anaona. Nami natangaza mchana wa leo, watu wanauliza kwenye viwanja vya shule nini kimetokea. Wengine wanasema eti kuna mhubiri anahubiri kutoka Sumbawanga. Nisikilize niwaambie wa mama, nisikilize niwaambie wa baba, hapa ni Yesu wa Nazareti anapita. Hapa ni Yesu wa Nazareti anapita. Vijana mnisikie, wamama mnisikie, wababa mnisikie, Yesu anapita leo. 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 Anauliza tu, unataka nikufanyie nini? Unataka kufanyie nini? Unasumbuka na nini? Shida yako ni nini? Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo Yesu atakupumzisha. Leo Yesu atakuponya. Leo Yesu ataondoa kilio chako, ataondoa huzuni yako, ataondoa aibu yako. Yesu anapita leo katika viwanja hivi. Haleluya! Mama anasikia tu habari za Yesu. Ghafla akaambiwa Yesu alikuwa na family friend, familia ya karibu kabisa, Martha na Mariamu na Zakayo na Lazaro. Siku moja rafiki yake Lazaro akaugua. Yesu akwenda, baadaye Lazaro akafa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamshe Lazaro amelala. Wanafunzi wakasema kama amelala usingizi ataamka. Yesu akamwambia Lazaro amekufa, tunaenda kumfufua. Walipofika, Martha akamkimbilia Yesu. Alipomkuta mahali akamsujudia, akamwambia, Bwana, kama ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia atafufuka. Martha akasema, ndiyo najua atafufuka siku ya kiyama ya wafu. Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mimi ndio huo ufufuo na uzima. Aniaminie mimi hata kufa, na ajapokufa ataishi tena. Martha aliposikia maneno hayo akamkimbia Mariamu, akamwambia Mariamu, inuka, anakuita mwalimu, anakuita. Mariamu akatoka mbio, akaenda mahali ambapo Martha alimlaki Yesu, akamkuta pale pale, naye akamwambia, Bwana, kama ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Yesu akamwambia, kwani mmemweka wapi? Akasema, njoo patazame. Wakampeleka mpaka makaburini. Walipofika makaburini, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha akamwambia, Bwana, ananuka sasa, ni siku ya nne yuko kaburini. Unajua kwa nini kasema siku ya nne? Mila na desturi za Wayahudi wanaamini mtu akifa siku ya kwanza roho bado iko angani, amezimia huyo anaweza akafufuka. Siku ya pili bado roho iko angani, inaweza ikarudia mwili akafufuka. Siku ya tatu bado roho iko angani, inaweza ikarudia mwili akafufuka. Ikifika siku ya nne wanaamini afufuki tena. Yesu akwenda siku ya kwanza, Yesu akwenda siku ya pili, Yesu akwenda siku ya tatu, alienda siku ya nne ambayo akili yao inasema afufuki tena. Akamwambia Martha, ondoa jiwe. Martha anamwambia ananuka Bwana, ni siku ya nne hii. Yesu anamwambia Martha, Martha, sikukwambia ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Haijalishi amekaa kaburini wiki, haijalishi amekaa kaburini siku ngapi, ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Martha akasema naamini. Wakaliondoa jiwe. Yesu akasimama akaita, Lazaro, toka nje. Nisikilize, wanazuoni wanasema kama Yesu angeamua kusema toka nje, maiti zote na makaburi yote yangefunguka na maiti zote zingetoka. Kwa hiyo Yesu ilibidi awe specific, anataka nani atoke. Ndio maana akaita Lazaro, toka nje. Lazaro akiwa kaburini amelala, funza zimekula mwili, harufu mbaya, ameshaanza kuoza. Ghafla Yesu akaita, Lazaro, toka nje. Sauti ya Yesu iliposhuka, wale funza wakageuka kuwa nyama, mwili ukaanza kujiunga, ngozi zikaanza kujiunga. Maiti ikanyanyuka katika wafu. Lazaro akatoka na sanda, akaanza kulukaluka, akatoka na lukaluka, akatoka na lukaluka, akatoka na lukaluka. Jamani, haleluya! Yesu akawaambia, mfungueni sanda, mwacheni aende zake. Lazaro akafufuka. Nami natangaza jioni ya leo, kila kilichokufa maishani mwako kitafufuka tena, kitafufuka tena. Ndoa yako itafufuka tena, afya yako itafufuka tena, uchumi wako utafufuka tena. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sema napokea. Kila kilichokufa kinafufuka. Hata kama daktari amekwambia oh, mapafu yako yameshaoza, leo yanafufuka tena. Uliambiwa maini yako yameoza, leo yanafufuka tena. Walisema vidonda vimekula sana, leo unafufuka tena. Ule uvimbe utaondoka leo, ile kensa itaondoka leo, ile sukari itaondoka leo, ile presha itaondoka leo. Nasema pokea, nasema pokea. Haleluya. Mwanamke aliposikia akasema, kwa sifa hizi. Unajua imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Akasema kwa sifa hizi sihitaji Yesu aniombee, sihitaji aniwekee mikono, nikigusa vazi tu, nikigusa vazi tu nimepona. Siku moja Yesu akawa anapita, akiwa anapita mwanamke akasikia Yesu amepita, akasema naenda. Unajua kwa nini nasema siku nikibahatika kugusa vazi? Maana mila na desturi zinasema, Torati inasema mtu akiwa ametokwa damu akiingia mjini apigwe mawe mpaka afe, ama anaingia akiwa amepona. Kama hajapona ni mgonjwa, anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Huyu mwanamke bado ni mgonjwa, akasema nikikaa hapa nitakufa, nikienda pia ninaweza nikapigwa nikafa. Kufa ni kufa tu, lakini nikigusa vazi la Yesu nimepona. Siku hiyo akapita, akisogea ile harufu ikatokea, atmosphere pale ikabadilika. Watu walipogeuka nyuma wakamwona mwanamke aliyetengwa, maana alikuwa na mavazi maalum ya kutengwa. Wakaambiana, jamani, yule mwanamke najisi amekuja, hebu mpisheni. Kwa nini wanampisha? Kwa sababu yeye akikugusa na wewe unakuwa najisi, unatengwa siku 7. Kwa kila mtu aliogopa kuguswa, anamwambia mpishe, jamani mpisheni. Kumbe wanapompisha anapata njia, wakipisha anapata njia, wakipisha anapata njia. Haleluya! Ghafla akamwona Yesu, akagusa vazi. Alipogusa vazi, Biblia inasema ghafla chemchemi ya damu ikakauka na akafahamu amepona. Yesu akasimama akauliza, nani kanigusa? Wakamwambia, mzee, watu wanakusonga songa wengi hawa, unasema nani kakugusa? Sema no, no, no. Kuna mguso wa imani. Kuna mtu kanigusa kwa mguso wa imani, maana nimesikia nguvu zinanitoka. Hizi nguvu hazitoki kawaida. Kuna mguso sio wa kawaida. Ni kweli wengi wananisonga songa, ni kweli wengi wananigonga gonga, lakini kuna mmoja amenigusa kwa mguso ambao umeambatana na imani. Nimesikia nguvu zinanitoka. Yule mwanamke akaona hawezi kujistiri tena, akaenda akamweleza Yesu kweli yote. Maana ya kumwambia kweli yote, akampa historia ya maisha yake, akamwambia alivyoteseka, akamwambia alivyopata habari zake na jinsi alivyoziamini. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba tena. Maana amepona, hawezi kupigwa tena, anaondoka akiwa mzima, amepona. Nisikilize mama, nisikilize baba, inawezekana uko mahali hapa na wewe una tatizo kama la huyu mwanamke. Inawezekana na wewe ukienda kwenye siku zako unaumwa na tumbo sana na siku zako zinakuwa ndefu sana. Inawezekana wewe utoki damu kama huyu, lakini una ugonjwa ndani yako, unateseka na vidonda, unateseka na sukari, unateseka na presha. Nyumba yako imekuwa kama kituo cha afya, kila siku unaishi kwa vidonge. Inawezekana tatizo lako wewe unatafuta mtoto, haujapata mtoto na ndoa yako iko hatiani. Inawezekana tatizo lako wewe ni nguvu za kiume. Ninazitangaza habari za Yesu, ninazisema habari za Yesu. Kama utaamini jioni ya leo, kama utakubali jioni ya leo, atakuponya, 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 atakuponya. Namtangaza Yesu. Mimi ukiniona hapa nitakwambia vizuri kuanzia kesho. Mimi naitwa Mohamed Athmani. Mohamed niliyejengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yesu sikumjua. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nilisema Yesu ni nabii. Nilisema Wakristo ni makafiri. Sikuwahi kuamini kama Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Nimefundishwa audhu billahi minashaitani rajim, kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pamoja na kushika dini, pamoja na kushika dhehebu langu, Na kufanya taratibu zote za ibada. Lakini nakwambia nilikuwa kijana mvuta bangi, nilikuwa kijana mkabaji, nilikuwa kijana mwizi. Usinione hivi nimekaa ndani ya suti. Hii ni kazi ya Mgalilaya pale Golgotha. Hii ni kazi ya Yesu wa Nazareti. Niko hapa kuambia vijana, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anageuza. Hata mimi sikumwamini, lakini niliteseka. Tatizo langu mimi alikuwa kutoka damu, tatizo langu lilikuwa ulevi, tatizo langu lilikuwa uvuta bangi, tatizo langu lilikuwa ni kukaba. Ilikuwa ukipishana na mimi kwenye uchochoro, ukitoka salama, kamshukuru Mungu wako. Kijana mvunja maduka, kijana mkabaji, kijana mvuta madawa. Wa dini yangu ilishindwa, dhehebu langu lilishindwa, wazazi wangu walishindwa, polisi walishindwa, mtaani wakanikataa. Yuko mwanaume mmoja aliweza, yuko mwanaume mmoja aliweza, yuko mwanaume mmoja aliweza, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Yesu anasema, nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi, sikuja kwa ajili ya wenye haki. Nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu alikuja kwa ajili ya Mohamed. Yesu alikuja kwa ajili ya Mudi. Akaniambia, Mudi, sijakuumba uvute bangi, sijakuumba ukabe, sijakuumba uwe mwizi. Nitakufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya, haleluya. Yesu akaniokoa mwaka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7 nikamkutana na Yesu. Leo sio mvuta bangi tena, leo sio mkabaji tena, leo sio muuni tena.